Tunduma ni mji uliopo mpakani mwa Tanzania na Zambia. Watu wake wamechangamka sana, muda wote wapo bize na biashara, na cha kufurahisha katika mtaa huu wa kibiashara ni ubadilishaji wa fedha kwacha ya Zambia kwa shilingi ya Tanzania. Usafiri katika mtaa huu wa kibiashara ni bajaji ambazo zinafanya kazi ya daladala. Ni nadra sana eneo hili kuona daladala zikisafirisha abiria katika eneo hili, na alifananisha na Kariakoo ya jijini Dar es Salaam kwa uchangamfu wake. Licha ya wanatunduma kufanya biashara ukizingatia upo mpakani mwa Tanzania na Zambia, lakini kimichezo hakuna miundombinu ya kutosha, hasa viwanja kama wanavyobainisha wakazi hawa. Je, kuna juhudi zozote zinafanyika kunusuru hali hii? Katibu mkuu wa chama cha soka wilaya ya Momba na afisa utamaduni na michezo halmashauri ya Tunduma wanaelezea mipango ya kuendeleza michezo Tunduma.
Naitwa Mwalimu Ramadhani Jackson Makwale. Mimi ni afisa michezo na utamaduni halmashauri ya mji wa Tunduma. Halmashauri ya mji wa Tunduma ni miongoni mwa halmashauri tano za mkoa wa Songwe. Tunazo halmashauri zingine tano kwenye wilaya zetu nne. Sisi Tunduma tunatumia fursa ya michezo kama sehemu ya kazi, kama sehemu ya ajira, hasa hasa kwenye kundi la vijana ambalo asilimia karibu 85 ya wakazi wetu ni wale wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 ambao wanakidhi kigezo cha kuwa vijana kwa mujibu wa sera ya vijana ya mwaka 2007. Kwa hiyo tuna hapa Tunduma tuna timu ambayo ni Tunduma Veterans, wachezaji wa zamani. Mara kadhaa tumekuwa tukiandaa mabonanza. Kwa hiyo wenzetu wanajaribu kualika timu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na ndio maana leo sasa tarehe 25 na tarehe 26 tuna hili bonanza kubwa ambalo linashirikisha karibu mikoa 6, 7, 8 hivi. Faida kubwa sisi tunaamini tunakuza kwanza ari ya vijana wadogo kupenda michezo, kwamba wakiona hata watu waliocheza mpira zamani leo hii wanacheza, basi wanapata ile morali. Lakini jambo la pili, tunaamini kabisa tunakuza ule uelewa wa jamii kupenda michezo. Kama unavyoona watu wengi wanajitokeza kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari Tunduma, kwa maana wanakuja kuona sasa majina ya wachezaji waliopita, kina Fred Mbuna wako hapa wamecheza ligi kuu, akina Faza wamecheza ligi kuu huko. Kwa hiyo tunao hapa. Kwa hiyo tunakuza ile morali ya kupenda michezo kwenye mji wetu wa Tunduma, na tumetoa msisitizo kwamba vilabu visajiliwe kwa mujibu wa taratibu na vyama vya michezo mbalimbali viwepo na uhai, kwa maana ya kupata usajili kutoka kwenye mamlaka husika ili wajirasimishe, waendelee kufanya shughuli za kusimamia michezo kwenye maeneo hayo kwenye vyama vyao. Lakini kwa sasa tuna chama kimoja tu kilichosajiliwa ambacho ni chama cha mpira wa miguu kinaitwa MFA, kwa maana Momba kwa maana ya wilaya. Lakini tuko kwenye harakati za mwisho kusajili chama cha mpira wa netiboli, mpira wa wavu, alafu tuna mchezo wa riadha, tuna watunisha misuli, tuna wazo la kuanzisha timu ya boxing team kwa maana ya wapiganaji wa ngumi. Kwa hiyo tuna mikakati mingi kuhakikisha kila eneo tunalikava kwenye michezo ili watu wajitokeze wawepo. Lakini jambo lingine ambalo tunalitekeleza kwenye mji wetu, tumepanga kuanzisha jogging team, kwa maana ambayo itakuwa sasa ina complies watumishi, watu raia wa kawaida wanaopenda michezo. Jogging team hiyo tunataraji sio muda mrefu, tuko kwenye maandalizi ya katiba. Kwa hiyo tukikamilisha tutakuwa hivyo. Lakini wana michezo wa Tunduma tunashiriki vizuri sisi kwenye mazoezi kama agizo la serikali ambavyo lilitolewa na makamu wa rais kwamba kila Jumamosi ya pili ya kila mwezi tufanye mazoezi. Kwa hiyo huwa tunakutana, tunafanya mazoezi kwa pamoja tukishirikiana na asasi mbalimbali, taasisi za serikali na zisizo za serikali, na wananchi wanajitokeza. Kwa mwezi ujao, mwezi wa 9 tarehe 8 tutakuwa pale, na tumewatangazia wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kushiriki.
Mazoezi hayo. Changamoto ya fedha ni kubwa kwenye sekta ya michezo, lakini haijaturudisha nyuma. Bado tuna mikakati ya ndani ya halmashauri. Mathalan, katika bajeti yetu ya mwaka huu 2018-19 tumearoketi karibu milioni 20 na kuendelea, 22, ambayo itakwenda kwenye michezo na utamaduni, kwa maana ya kwamba tutafanya shughuli za kimichezo, tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya walimu wa michezo, tutakuwa na bajeti kwa ajili ya kuendesha michezo shule za msingi na shule za sekondari, kwa maana UMITASHUNTA na UMISETA. Hiyo tunaamini kabisa tukiibua wachezaji kutoka chini kwenye shule za msingi wakaja sekondari, nina uhakika hapo baadaye Tunduma tunaweza tukawa na timu ambazo zinacheza ligi kuu, kama ni za wanawake, wanaume au wale washiriki wakubwa pengine wakatuwakilisha vizuri kwenye riadha huko, tukiwaandaa kutoka kwenye kuanzia hapo chini. Kwa hiyo tunajua changamoto hiyo, kama serikali tunafanya hivyo, tunaweka bajeti lakini haitoshelezi. Bado tunawashirikisha wadau wa michezo. Tunao wafanyabiashara. Kwa mfano unaona leo Tunduma Veterans ni mdau pia mmojawapo wa michezo kwenye mji wetu, kwa sababu leo hii anachokifanya naye anashirikiana na serikali, anaonyesha ushiriki wake na serikali kuhakikisha anaendeleza michezo. Na ndio maana unaona watu wa serikali wako hapa wanathamini mchango wa mdau ambaye ni Tunduma Veterans, kwamba anafanya jitihada za kuendeleza michezo na kuiunga serikali katika sekta ya michezo. Mahali pengi pamekuwa na changamoto ya miundombinu ya michezo. Sisi Tunduma tuna changamoto hiyo, lakini nikiri tu kwamba bado tunafanya jitihada za kutosha kuhakikisha yale maeneo ambayo ni machache ambayo yapo tunayalinda na tunayaendeleza. Lakini tuna mipango miwili. Tuna mpango wa kujenga uwanja mkubwa wa kisasa, lakini tuna mpango wa kujenga uwanja mdogo wa kawaida tu. Uwanja mkubwa utajengwa Chipaka. Chipaka hapa jirani ni eneo kubwa limeshapimwa na tunatamani sasa pengine tuanze kuanza kulipa, manake ni la watu, sisi tuna halmashauri tunalipa. Lakini tuna eneo lingine hapa Chapwa. Hapo pana ekari kama 11. Hizo wananchi wamezitoa kwa serikali. Kwa hiyo huenda kiangazi hiki tunaweza tukaanza sasa kujenga uzio, tuanze na uzio pembeni, halafu tuanze kuingia ndani kama ni kuweka nyasi, kufanya nini, kuweka miundombinu mingine. Lakini tuna viwanja vingine vinavyotumika vya taasisi, vya shule za msingi na shule za sekondari. Kwa mfano hapa unaona ni shule ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ya Tunduma. Huu uwanja wanaumiliki. Sisi tunahesabu kwamba ni uwanja ambao sisi unatupa fursa na ndio maana tuko hapa. Lakini tuna viwanja vidogo vidogo ambavyo viko mitaani kama viwanja 26. Hivyo tunavilinda, tunahakikisha haviingiliwi kwa matumizi mengine, havibadilishwi matumizi, lakini haviingiliwi na wakazi. Kwa hiyo tutafika mahali sasa tukiwa na viwanja hivyo viwili vya kisasa, basi tutakuwa tumesha kwenda, tumeenda hatua kubwa zaidi. Lakini hivi vingine tunaendelea kuvilinda.
Tumekwisha fanikiwa kuingiza timu zetu katika miaka miwili hiyo, tumefanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa mara mbili, na timu zetu zimefikia hatua ya kucheza ligi ya kanda. Mwaka jana 2017 tulianza na timu ya The Green FC, ilikuwa bingwa wa mkoa wa Songwe na ikashiriki kanda, mashindano ambayo yalifanyikia Tabora. Lakini pia mwaka huu 2018 timu yetu ya Migombani FC imefanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa wa Songwe, na katika ubingwa huu ikafanikiwa kushiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya kanda, ambayo kituo kilikuwa Sumbawanga, pamoja na timu nyingine ambazo zilikuwa zinashiriki nazo kama timu ya kutoka Tukuyu, timu za Kigoma, Tabora, Rukwa, Katavi na wenyeji na sisi wenyewe kama Songwe. Kwa hivi hiyo ni hatua ambayo tulijiwekea kama malengo yetu kama chama cha mpira kwamba lazima tuhakikishe tunafikisha timu daraja la pili. Ni bahati mbaya pia kwamba katika kushindana timu yetu hazikuweza kufanya vizuri kuvuka hatua hiyo ya kanda. Lakini kwa kutambua hilo na kwa sababu sisi tuna mikakati endelevu, tunategemea kwamba kufikia mwaka 2020 tuwe na timu ambayo tayari imevuka hatua kuingia daraja la pili kama ambavyo tulikuwa tumeweka malengo yetu. Kwa hiyo kupitia malengo hayo lazima tuwe na mikakati. Mikakati miongoni mwao ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi ambayo inakuwa na viongozi wenye uelewa wa soka.
Tunapokuwa na timu ambazo miongoni mwao hazina viongozi wa wenye uelewa wa soka, maana yake kazi yetu sisi itakuwa ngumu sana kufanikisha malengo yetu. Kwa hivyo lazima tuwe na viongozi wenye dira, wenye vision katika kuendeleza timu zao. Sisi kama chama tunawasaidia. Sisi hatuwezi kuibeba timu moja kwa moja kupeleka daraja la pili, lakini sisi tunawapa miundombinu, tunawaelekeza nini wakifanya wale viongozi, tunawasimamia, tunawapa ushauri na mbinu mbalimbali za kufikia mafanikio hayo ambayo sisi tunayalenga tuyafikie. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kuvisaidia vilabu, kuvishauri na kusaidia miundombinu wezeshi ambayo itafanya vilabu hivi vifikie malengo kama ambavyo tulikuwa na timu huko nyuma ikiitwa Tiger. Wakati Tiger ipo hatukuwa na uongozi kama hivi. Walikuwa ni viongozi wengine, na hasa wakati huo ulikuwa ni wilaya ya Mbozi miaka ile, miaka ya 90 ile ilikuwa ni wilaya ya Mbozi. Lakini sasa hivi tumeshagawanya, tuko nje ya wilaya ya Mbozi, sasa hivi ni wilaya ya Momba, tunajitegemea. Na Tunduma ninavyoongea hivi tumeendelea kusajili timu mbalimbali katika kufanikisha hayo kwamba tupate timu imara. Tumekuwa na timu katika wilaya ya Momba, tuna timu jumla ya timu 58. Katika timu 58, timu ambazo zimekwisha sajiliwa zenye usajili rasmi ni timu 12. Kwa hivi kuna timu 46 hazijapata usajili, lakini tayari imeshafikia mchakato wa usajili na tumeshatuma majina kule kwa msajili wa vyama vya michezo taifa, Baraza la Michezo Taifa, tunasubiri mrejesho. Lakini kufikia hivyo tumekuwa tukianzisha ligi mbalimbali. Tumekuwa na ligi za wilaya zikifanyika kila mwaka kuanzia tulipoingia madarakani mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Lakini pia tumekuwa na ligi mbalimbali za ushindani ili kupata vipaji, kuibua vipaji vya wachezaji, na tumekuwa na michezo ya kirafiki. Tumecheza na JKT Tanzania hivi karibuni, tumecheza pia na Mbeya City, lakini tukacheza na Prison. Katika matokeo yake tulijikuta tuna lengo hasa ilikuwa ni kutafuta zile timu ziwaone uwezo wa wachezaji wetu katika wilaya ya Momba na ziweze kuibua vipaji na kuwachukua wale ambao wanadhani kwamba wanaweza kusaidia kwenye timu zao, vikosi vyao vya pili, kwenda kufanyia majaribio, na mwisho wa siku tukapata wachezaji katika halmashauri ya wilaya ya Momba na halmashauri ya Tunduma. Tuna halmashauri mbili. Tuna halmashauri ya wilaya ya Momba, katika wilaya ya Momba tuna halmashauri ya wilaya ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma. Halmashauri ya mji wa Tunduma ina vilabu 47 ambavyo vinapatikana, na katika hivyo ni vilabu 6 ambavyo vimeshasajiliwa rasmi vyenye usajili tayari, na vilivyobakia vyote viko kwenye mchakato wa usajili. Lakini pia katika halmashauri ya wilaya ya Momba na vilabu 11. Katika 11 vyote hivyo tumeweka ligi kule. Sasa hivi kuna Unyayo Cup ambayo inatarajiwa kuanza wiki ijayo katika halmashauri ya wilaya ya Momba, na hapa Tunduma tuna ligi inaitwa Tunduma Ndondo Cup 2018 ambayo sasa imeshafikia hatua nzuri tu, inaelekea kwenye hatua sasa ya mtoano kwa maana ya robo finali. Na yote hiyo tumeshapata wachezaji ambao tumedhani kwamba wanaweza wakaenda kwenye majaribio watafanya vizuri sana. Sasa yote haya ni malengo ambayo sisi kama chama tumeyaweka. Tumedhamiria kwamba tuwe na wachezaji wasiopungua 10 watakaotoka katika kupitia ligi za wilaya na ligi za ndondo hizi, mechi za kirafiki, ili tufanikishe kwamba watakapotoka wachezaji wetu hao kwenda kwenye vilabu mbalimbali nje ya Tunduma na nje ya wilaya ya Momba kwa ujumla wake, tunaamini kabisa hao ndio watakao kuwa chachu ya kurudisha timu kama ilivyokuwa Tunduma Tiger zamani, Tiger enzi hizo. Lakini bila kuwa na wachezaji ambao watatoka nje ya hapa, kwa sababu shida tulionayo hapa ni viwanja. Tuna changamoto ya viwanja vya mpira, na sasa hivi tunatumia uwanja wa shule ya msingi Tunduma ambao uwanja ule unatumiwa na shule tatu, shule ya msingi Tunduma, Mlimani na Umoja. Ule uwanja kimsingi haujakidhi vigezo vya kuchezewa, vya kuwa na timu ambayo itachezewa mashindano pale. Kwanza umekaa kijiografia haujakaa sawa sawa, lakini pili hauna nyasi. Na hauna nyasi kwa sababu unatumika kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Unatumika uwanja huo, watu wanacheza mpaka usiku. Kwa hiyo tunachokiomba sasa hivi, tunafanya mikakati, tunashirikiana na serikali kwa karibu sana, hasa kupitia afisa michezo na utamaduni na ofisi ya mkurugenzi kwa ujumla, kupata eneo jingine ambalo litakuwa na uwanja wa serikali au uwanja wa michezo ambao utakuwa umeandaliwa na serikali, na sisi tuweke nguvu zetu pale, tusaidiane nao, tuweze vijana wetu waweze kuchezea kwenye uwanja ule, kwa sababu ule uwanja wakati mwingine shule zinakuwa na utaratibu wake, zinakuwa na mashindano ya shule za msingi, unatumika uwanja ule. Kwa hiyo wakati huo ligi yetu sisi inabidi isimame. Kukiwa na shughuli za kitaifa, ule uwanja unatumika. Shughuli zetu sisi zinasimama za kimichezo, hasa mpira wa miguu. Kwa mantiki hiyo sasa tunashirikiana na afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na afisa michezo wa wilaya ya Momba kwa ujumla kupitia ofisi za wakurugenzi ili tuweze kupata uwanja eneo la Chapwa, uwanja mkubwa ambao utakidhi vigezo vya uwanja na uweze kutumika wakati wote, ili hatimaye tuweze kupata mashindano yetu yaendeshwe kwenye uwanja wetu. Na hapo pia Tutaweza kuita timu mbalimbali kucheza kwenye uwanja wetu. Juzi kati hapa tumewaita Mbeya City, walikuja. Walipokuja Mbeya City wameona uwanja, wameogopa kucheza kwenye uwanja. Hata JKT Tanzania walikataa kuchezea uwanja ule kwa sababu hauna vigezo, hauna nyasi, ni kipara kabisa. Kwa hiyo ikabidi tukachezee nchi ya jirani hapa Zambia, kwenye uwanja wa Nakonde pale. Ni uwanja ambao mtu mmoja amejitoa, ameutengeneza ule uwanja kwa gharama zake, amenunua wa eneo lile, amewaondoa watu waliokuwa wanaishi pale, amejenga uwanja. Mtu mmoja ameweza kufanikisha ule uwanja ukapatikana. Sisi timu za Tanzania tunavuka tunachezea kule. Kwa hiyo kama ni mapato yanaingia upande wa pili wa nchi. Sisi huku hatuna uwanja. Kwa hiyo kilio chetu sisi ili kiweze kufanikiwa kupata timu ya wilaya ya Momba hapa ambayo itakuwa daraja la juu kuanzia daraja la pili, la kwanza mpaka ligi kuu, manake tuwe na uwanja wetu ambao kwa kweli utakidhi vigezo tunavyovihitaji katika mpira. Pata uwanja huo, lakini utakao kuwa umepandwa nyasi, umezungushiwa. Maana kuzungushia maana yake ni kuweza kupata mapato, kujiingizia mapato. Timu zinapata mapato, chama kinapata mapato na serikali pia inapata mapato kupitia viingilio vya mlangoni. Sasa hivi pale kuna ligi inaendelea ya ndondo, kuna mdau amejitokeza amezungushia uwanja kwa kuweka turubai. Watu wanaingia shilingi 500 500. Angalau kuna kitu kinaonekana, ameweza kutoa jezi kama zawadi kwenye shule zetu zinazomiliki uwanja huo. Lakini pia timu zinazoshiriki zinazawadiwa, mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka ligi mbalimbali ili tuweze kufikia angalau kiwango ambacho tutapata timu itakao faulu kuingia ligi za juu na hatimaye vijana wetu waone wenzao wanafanya nini. Unajua unapotoka nje ya Tunduma, Tunduma mji wetu umekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo vijana walio wengi ambao hawajatoka kucheza nje ya Tunduma hawaoni kama kuna fursa kupitia mpira. Wenyewe wanadhani maisha ni biashara peke yake. Lakini wanapotoka kwenye mpira wakaenda kuona timu zao zinavyocheza nje zinakuja hapa, maana yake tunapata mwamko wa vijana wetu wanaokuwa wanafunzi hawa wanakuwa wakijua sasa kwamba mpira ni biashara sasa hivi. Kwa hiyo mikakati yetu ni hiyo, tumejitahidi kwamba tuanze na uwanja. Tukishakuwa na uwanja wetu, mwisho wa siku tutakuwa na timu, kwa sababu zitakuja timu mbalimbali kucheza za ligi kuu, zitakuja kucheza mechi za kirafiki, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, zitakuwa zinakuja. Na wanavyoziona zile timu na wenyewe wanapata hamasa sasa ya kushiriki kamilifu kwenye mpira, kufanya mazoezi ya kutosha, kupambana kwenye mashindano mbalimbali ili waweze kuonekana na vilabu vingine.
Je, kuna chochote unafaidika nacho kutoka kwa nchi ya Zambia?
Kitu ambacho kinatusaidia kwa ndugu zetu wa majirani wa Zambia hapa ni kwamba tumekuwa na ushirikiano. Tumekuwa na ushirikiano kwa maana tumecheza mechi za kirafiki sisi na wao. Tuna mambo ambayo sisi tunajifunza kutoka kwao. Mojawapo kama nilivyosema la kuona uwanja, wenzetu wametengeneza uwanja. Kwa hiyo kupitia lile tu washabiki wetu wanaokwenda kuangalia kule na wadau mbalimbali wa michezo wanaona kabisa kwamba kumbe na sisi tunaweza kufanya kitu kama hiki Tanzania. Labda kinachowashinda sasa ni mitaji. Kwa hivi nitoe pia fursa hii kwamba kwa wawekezaji ambao wako nje ya Tunduma ambao ni wadau wa michezo, tunawakaribisha waje Tunduma wawekeze. Yaani waje, nikisema Tunduma namaanisha wilaya ya Momba. Na unapozungumzia wilaya ya Momba unaangalia kwanza Tunduma kwa sababu ndio kwenye miundombinu rahisi inayopatikana, miundombinu mingi inapatikana Tunduma. Hii jiografia ya wilaya yetu ya Momba imegawanyika, kuna ukanda wa juu huku na ukanda wa bondeni. Sasa ukanda wa bondeni kwa uwekezaji bado kidogo, kwa sababu ndo kwanza makao makuu yamehamia kule, yanaendelea kujengwa. Kimsingi kwa mtu anataka kunufaika na michezo lazima awekeze katika ukanda wa juu ambao ni halmashauri ya mji wa Tunduma, japo itakuwa inawakilisha wilaya nzima ya Momba. Akiweka uwanja hapa, maana yake ndio kuna hakika kupata mapato. Lakini pia kingine ambacho tumenufaika kupitia upande wa Zambia, tunaona namna ambavyo wenzetu wanajituma katika swala zima la michezo, wanafanya mazoezi, tunaona namna ambavyo wanapambana kwa sababu zinakuja timu tunaziona kabisa zina uwezo kutuzidi sisi, namna wanavyocheza, kwa tunajifunza kupitia vile. Japo na wenyewe pia wanajifunza kupitia kwetu. Kuna mambo ambayo wanayaona kwamba kuna vijana wetu wana uwezo, wanacheza ligi za kule. Tunao vijana ambao wasiopungua 6 wanacheza ligi za Zambia. Sasa changamoto tu ni kwamba wanapocheza kule, kwa sababu hawana uhamisho wa kimataifa wa kuchezea nchi za kule, kinachofanyika wanatumia majina ya wenyeji, kwa sababu wengi ni wazawa hapa, na hapa kuna kabila mchanganyiko, kule kuna Wanyamwanga na huku kwetu kuna Wanyamwanga. Kwa hivyo mtu akitumia jina la Kinyamwanga na kwa kweli ni wao pia ni Wanyamwanga, kwa hiyo anatumia tu kuzungumza kule lugha ile, basi anaonekana ni mkazi wa kule, anacheza. Lakini tunapoteza zile fursa. Wale vijana wangetumika kwetu huku ingekuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko kutumiwa na nchi jirani, lakini kwa sababu tutafuta ni angalau kuboresha maisha yao kupitia mpira, basi tunawaruhusu wanacheza kule kwa kutumia majina ya Kizambia, japo na majina ya Kitanzania ambayo yanaingiana na Zambia, majina ya kina Siame, Majina ambayo kule yanapatikana huko yanapatikana, Skaponda kule yanapatikana huko yanapatikana. Kwa hivi kimsingi tunanufaika kwa mtindo huo. Bado kwanza tunaendelea, hatuwavunji moyo kwamba lazima wapite kwenye kuchukua uhamisho wa huku kwa sababu wanatafuta maisha. Na sisi wanapopata kiwango kizuri kule, bado ligi zetu za huku wanacheza huku. Kwa hiyo kupitia hilo pia kwenye ligi zetu wakija wakicheza huku tunaona viwango vyao vimekuwa, kwa sababu wanaenda kucheza ligi daraja la kwanza Zambia, ligi kuu ya Zambia. Kwa hiyo tuna vijana wa namna hiyo. Kwa kupitia hivyo tumekuwa tukipata vijana ambao wanafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Wakati wamekuja Mbeya City waliona vijana kadhaa wakawapenda. Prison pia kuna vijana kadhaa wamewapenda kutokana na mchezo wao, na hawa ni vijana ambao pia wamecheza ligi za Zambia hapa jirani. Kwa hiyo tunanufaika kupitia utaratibu huo kwamba tunaangalia viwanja vyao, miundombinu ya viwanja, lakini pia tunaangalia timu zao zinavyofanya vizuri, pamoja na uongozi kwa ujumla, jinsi wanavyoweza kuongoza timu zao, wanamudu vipi. Kwa hiyo tunachukua mazuri yao tunakuja kuyaweka kwenye vilabu vyetu huku na sisi.
Mchezo wa netiboli hauko kando kama wanavyoeleza wachezaji hawa.
Maendeleo ya mchezo wa netball Tunduma yapo kama yapo unavyoyaona ndugu mtangazaji. Maendeleo yetu kwa kweli kiuchezaji, sisi tunajiamini tuko vizuri. Kinachotukwamisha sana sana upande wa netball, hatuna viwanja. Hatuna viwanja. Ningeomba hilo swala kwa kweli lizingatiwe upande wa serikali, watusaidie viwanja vya michezo ya netball. Kidogo wanaume wamepewa advantage angalau kama unavyoona kwenye bonanza. Hata hivyo tumebaki mbali sana mchezo wa netball kulingana na mazingira yake yalivyo, maana hata kama mashindano makubwa yakija, viwanja bado vitakuwa ni haba tu. Mimi ndo nachoweza kusema.
Nini sasa mnafanya kuhakikisha mnakuwa na viwanja?
Cha kufanya hatuna, ndio maana tunasema tunaomba msaada kwa viongozi wa mkoa wa Songwe watusaidie viwanja vya michezo yote kwa ujumla, maana michezo ni mingi na wachezaji Tunduma ni wengi, vilabu ni vingi, lakini uhaba unaotusumbua ni viwanja pamoja na wadhamini hatuna. Kwa kweli upande wa timu kwa hapa Tunduma za kike ziko timu 6 na wakina dada wanajituma kulingana na uchezaji uliouona we mwenyewe, ijapo ni kidogo tu, napo tumefanya kujitokeza tu kwa sababu tunapenda michezo, ijapo hatukuwepo kwenye ratiba, lakini tumeona bora tuje angalau tuweze kuonekana. Lakini vilabu ni vingi, tuko kama vilabu 6 hapa Tunduma.
Na vipi uhusiano wenu na chama cha netiboli Tanzania CHANETA?
Kwa kweli uhusiano wetu na chama cha netiboli Tanzania hatuna mahusiano, hatujulikani kwa kifupi.
Kwa hiyo hamjulikani. Sasa mtafanya nini kuhakikisha kwamba na nyinyi wanawatambua kwamba na nyinyi mpo?
Hivi ndio tunafanya mchakato angalau tuweze kujulikana na chama cha mpira Tanzania, kulingana na kwamba moja, huu mkoa ni mpya, una changamoto nyingi. Pili, mambo ya netiboli kwa mkoa wetu kama ulivyouona ni kama uko nyuma, lakini mimi nina imani kwa sababu tulishaanza na tuna vilabu 6. Kwa kweli tuko kwenye changamoto hiyo ambayo tunataka tujulikane mpaka taifa.
Ufundi unaridhisha kwa timu hizi ambazo zimekuja kujitokeza. Nasema unaridhisha kwa sababu mmoja ya watu ambao wameshughulika sana kuwa train hawa watu kukua kwenye fomu ya kucheza mchezo uliouona siku ya leo ni mimi nikiwa muasisi wa Netball Tunduma. Nasema hivyo kwa sababu before Tunduma ilikuwa inajulikana kama ni mchezo, yani tukizungumzia michezo walikuwa wana consider football peke yake, hawaja consider michezo mingine, na ndio maana tunapata changamoto kubwa sana ya viwanja vya michezo mingine out from football. Tunakuwa tunapata shida sana, tunavizia maeneo ya shule ambapo tunaweza tukapata viwanja vya netball. Kwa hiyo ufundi naona unaridhisha kwa sababu nikiangalia kwa mfano timu moja hapo wanaojiita Imee Queens wameshiriki, ni mabingwa wa klabu ya mabingwa wa mkoa Kimondo, lakini pia mwaka jana wameweza kushiriki mabingwa wa klabu za netball taifa, walicheza Arusha, walijitahidi kufika mpaka level ya taifa. Kwa hiyo tunaamini wanakoenda wanaenda vizuri, kiwango chao kinaridhisha. Tunaona netball inachezwa na sehemu zote mbili, lakini changamoto ambayo tupo nayo katika muamko mzima wa netball Tunduma ni kwamba perception au mitazamo ile imekuwa tofauti sana. Watu wanaamini kwamba netball ni ya wanawake. Kwa hiyo tupo katika kutoa elimu ili wajue kwamba netball inaweza kuchezwa na wanawake pia ikachezwa na wanaume. Na vile vile kuhusu wanawake hususan tunapata changamoto kwa sababu nikiangalia timu hii ambazo zimecheza leo, wengi ni wake za watu ambao wana majukumu. Kwa hiyo inatuwia shida sana kupata muda sahihi wa kufanya mazoezi ya kutosha na kutambulika huko kwa viwango vya juu. Lakini kwa mwanzo tumeanza vizuri na sasa hivi tumeanza ku upgrade watoto wadogo grassroots wanaokua.
Ili tuweze kupata timu bora ambayo tutai keep busy ifanye shughuli ya netball kama netball.
Hali ya netiboli kwa kweli kwa sasa hivi tunakoelekea ni kuzuri, kwa japokuwa kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu watu wengi huu mchezo haukuwepo. Tumejitahidi, tumepata walimu ambao wametufundisha. Sasa hivi tumecheza vizuri, tunakoenda ni kuzuri tuseme, kwa sababu mwaka jana tumecheza, tumeshinda, tumeenda hadi Taifa Cup nikiwemo mimi mwenyewe. Mwaka huu tena kwenye ligi ya Kimondo mwezi wa 6 tumeshiriki, bado timu yetu tena tukachukua ubingwa wa mkoa, na mimi pia nikawa mfungaji bora wa mkoa. Kwa hiyo naona tunaenda vizuri, tunaomba tu labda wadau watusaidie angalau ili tusonge mbele zaidi. Nawalisisha, kuna mabinti wadogo ambao tunao tunawafundisha mchezo, tunao wengi, timu yetu ina wachezaji wengi na bado tunazidi kuhamasisha mabinti wadogo ili wajifunze zaidi mchezo, baadaye na sisi tutakapochoka wakalisi.
Unaambia nini sasa mabinti kucheza netball?
Nawaambia wajitahidi kucheza netiboli kwa sababu michezo ni ajira. Sisi wengine tumefika mbali, tumecheza mpira, tumefika mbali, tumetambulikana na watu kufatana na michezo. Kwa hiyo na wenyewe wafuate nyayo zetu.
Kando ya barabara hii kuna jimu inayojulikana kwa jina la Triple A. Jimu hii inatumiwa na watu mbalimbali kufanya mazoezi. Abeli Haonga ni mkufunzi katika jimu hii na hapa anazungumzia umuhimu wa mazoezi.
Gym kama hii kwa Tunduma inasaidia watu wengi, wagonjwa waliopoza mbalimbali, natakiwa waje gym. Mtu aliyokuwa labda amestroke anakuja gym, kuna vifaa vipo pale vya kustachi damu itembee kwa wakati. Mtu unakuta damu haitembei au kunapata ganzi katika mwili wako, kuna vifaa tunavyo mbalimbali hapa vya kusababisha ni ganzi itoke katika mwili wako, sio mpaka uende hospitali, si uende wapi, lakini ukishakuja Triple A Gym hapa unanikuta mwalimu na kupangia ratiba ya kufanya mazoezi na anakuwekea vitu yani pasiti vya kusema wewe ulikuwa mgonjwa utakia ule hiki na hiki au ufanye mazoezi haya na haya, mimi nakuwepo on time namfanyia mazoezi hapa, muda mwingine anakuwa ameshapona. Na Triple A ni inahamasisha watu wengi sana na kuwashauri watu wengi. Triple A kama gym kutoka miaka mingi iko hapa na tulianzisha kidogo mpaka sasa ishakuwa kubwa, na watu wengi wanakuja Triple A gym, hawana vijana, watu mbalimbali, vijana wanakuwa wametoka huko kufanya kazi zao, hawaingii kwenye kunywa pombe kufanya nini, wanakimbilia gym kujiepusha na mambo mengine yaliyokuwepo humo katika humo mitaani. Wanakuja wafanya mazoezi, akishachoka hawezi kufanya kitu chochote, ni lazima aende nyumbani. Akitoka gym hapa ni lazima aende nyumbani.
Mkurugenzi wa jimu hii anasema wameanzisha ili kusaidia wanatunduma kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na shinikizo la damu.
Jina naitwa Jessica Matiku, nipo Tunduma, mkoa wa Songwe. Tunahusika na Triple A Gym, maana Triple A ni A tatu. Tuna Triple A Gym na tuna Triple A Shop na tuna Triple A Canteen. Vile vile tunahusika kuhamasisha wananchi wa Tunduma kuweka miili yao sawa, kufanya mazoezi na viungo vyao kuwa vizuri. Katika bonanza la safari hii tumeshiriki kufanya mazoezi, tumefungua uwanja kabla ya mgeni rasmi kufungua uwanja, si ndo tuliofungulia uwanja. Baada ya sisi kufungua uwanja ndo mgeni rasmi akafungua na mashindano na mechi zikaendelea. Mimi kama Mtanzania ninawasihi Watanzania wenzangu tujumuike kufanya mazoezi popote pale tulipo kwenye mikoa yoyote ile. It doesn't matter ni Tunduma, Musoma, Dodoma. Mazoezi ni ya muhimu katika afya zetu, yanatufanya viungo vyetu kuwa vizuri na kuwa imara. Magonjwa na maradhi ya mara kwa mara hayawezi kutupata endapo nafanya mazoezi kila wakati.
Wafanya mazoezi katika jimu hii wana maoni gani?
Kamwili, kutokupata maambukizi nyemelezi, ndiyo.
Jua anaweza kushindwa kuja gym, na mshauri awe anakimbia, kwa sababu mazoezi ni kitu kizuri sana ambacho kinasaidia kujenga mwili wako kuwa imara.
Naitwa Jessica Matiku, nimeamua kufanya mazoezi kuweka mwili wangu sawa, kuepuka maradhi ya mara kwa mara ya viungo vya mwili.
Unaambia nini pengine kina dada au
Nawashauri vijana wenzangu, mabinti wenzangu, tujitahidi kufanya mazoezi. Sio lazima tuje gym, hata kama huna hela ya kuja kufanya mazoezi gym, unaweza ukakimbia hata uwanjani, unazunguka, unacheza mpira, kuviweka viungo vyako viwe imara.
unaona mna timu ya netball vile vile, unaambia nini wachezaji wako wale wakija kwenye mazoezi kama haya?
Nimewafurahia sana timu ya netball, mabinti wenzangu. Na washauri pia ambao hawapo kwenye ile timu wajoini na wenyewe ili kuendeleza kipaji. Nashukuru, tunawakaribisha wote Triple A. Wananchi wote wa mkoa wa Songwe karibuni sana.
Kwanza nafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga mwili wangu. Pia nafanya mazoezi kwa ajili ya kuepuka na magonjwa. So unajua ukifanya mazoezi unakuwa unaepuka magonjwa mbalimbali. Mimi nawashauri wadada wenzangu waje kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yanajenga afya, pia yanasababisha kuepukana na vishawishi mbalimbali.
Ili afya zao zirudi kuwa kwenye hali yake, maana mafuta yakizidi sana sio mazuri, anaweza kupatwa na presha, kimshtua tu mafuta yale yanamuasili. Natakia yale mafuta aje ayatoe hapa Triple A.
Lakini watu wengine vile ndio wanapenda, unaona mambo yao kwa safi. Wewe unasemaje?
Sio safi, sio safi kabisa. Ukisema hayo kitambi ni safi, ni kitu ambacho hakipo hicho. Inatakiwa kitambi mtu awe kwenye hali yake nzuri, Maana ukiwa na kitambi kikubwa hata kukimbia hapa paka wapi hapo, maana tayari utumbo utakuwa unacheza tu, mafuta mengi, utachoka sana. Kiasi kwamba kikaa tu anahema sana tena kwa spidi, wakati amekimbia kidogo tu.
Wanatunduma wenzangu, tujumuike kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho kinatulinda afya yetu. Hatunapoenda hospitalini unashauriwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa nawapa hamasa Wanatunduma pamoja na mkoa wa Songwe, tujumuike wote kufanya mazoezi, na karibu sana Triple A.
Nawaambia watu Wanatunduma waje hapa, mi mwenyewe ndo ninayefundisha hayo mazoezi ya tumbo, kumweka mtu sawa.
Ndio magonjwa, afya kidogo. Naambia tu wakazane, maana ajira saizi ni hamna, ni bora tutafute kidogo kidogo.
Mtazamaji, fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.